Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais hapa, wizara zile ambazo walikuwepo pale wakutane kubainisha na kurasimisha maeneo hayo. Humu ndani ukisoma utagundua amezungumzia maeneo hayo ni vijiji 366. Yaani ina maana anavyo hata kwenye nini? Kwenye maandishi 366. Anavyo kwenye maandishi, kama ni vitongoji, kama ni vijiji anavyo. Kwa hiyo anachokizungumzia ni hicho kwamba sasa wale watu ambao kwenye hifadhi walisharasimisha na kitongoji kiko pale, hebu kwanza kuwafukuza isimame kwanza, kwa sababu inawezekana kimeandikishwa. Kwa ndugu zangu wale wa kule wanaitwa nini na Tushu, lilikushatoka agizo nafikiri la mkurugenzi kwamba watu wote kwenye kitongoji kile wafanye nini, waondoke. Na ninaamini japokuwa hajaniambia, atakuwa ameshawaandikia barua ya official inayoonyesha kwamba sasa wasimame kwanza. Nafikiri ndio mkurugenzi atakuwa ameshawaandikia kwa hiki hapa kwamba isitishwe kwanza, alafu viongozi sasa walioko kwenye wizara waje warasimishe. Wakisharasimisha, maana yake sasa tunapewa kwamba sasa tunakwenda hivi. Tulipokuwa tunaangalia vile vijiji ambavyo vinasemekana vimetajwa 366, sisi ilionekana hata vijiji hatuna, tuna vitongoji viwili vilikuwa vimeandikwa. Ndio bwana sinafikiri ndio hivyo.
Kipo kijiji cha Ukiushi ambayo kina vitongoji viwili.
Viwili basi. Ilikuwa ni Rombenek na Ichula. Lakini sisi kwa sababu tunavifahamu vizuri, tumesema sasa hivi haiwezekani kwa sababu kuna Natushu na kuna kijiji cha Ndoto hii. Hivi viangaliwe kama vinaweza kuingizwa kwa sababu viko ndani ya Sunedo hivi. Visipoingizwa maana yake hivi itaonekana watakapokuja kuamua wataamua watu wafukuzwe. Tutaenda kuwafukuza tena, lakini tulishawajua wako pale. Hawa kina Musa walishawaandikisha kama nini? Kama kitongoji. Tukasema hapana, hao watu waandikeni Natushu na kile kijiji cha kule Ndoto hii. Kwa sababu kile sehemu kubwa iko juu ya Sunedo.
Sheria na taratibu za nchi kwa maana ya hifadhi. Kwa mujibu wa jia, wanyama wapo na wale wanyama wanatembea kutoka hii njia ya Kondoa sijui nini kwa Dero wapi wapi, wanakwenda ile mpaka Tarangire. Ile korido nzima ni mazalia ya wanyama. Hakuna namna isomeke hivyo, ni mazalia ya wanyama. Kwa hiyo kuna wanyama, upotoshwaji hatutaki, lazima tuwe kweli.
Sita kumpongeza rais kwa maneno aliyosema katika waraka wake, kwa sababu kuna maneno mkuu na rais wa nchi hii ameyaongea ambayo marais waliopita hawajawahi kuongea hata siku moja juu ya wakulima na wafugaji wanaonyanyaswa katika mahifadhi yao. Yale mahifadhi yaliyoko jirani ya wafugaji na wakulima yamekuwa yakiwanyanyasa sana wafugaji, yamekuwa yakiwanyanyasa sana wakulima. Lakini kauli aliyotoa mkuu wa nchi tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 Ikulu, ameongea bila kuficha kwamba hafurahishwi kuona mkulima na mfugaji akifukuzwa katika nchi yake. Hilo tunampongeza sana, ameonyesha ujasiri na amesema alikuwa anaongea na mawaziri kutoka wizara mbalimbali ikiwepo Wizara ya Maliasili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.